Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari bana ni kama vile anaendelea kumjibu Lady Naa kwa kusema yeye ana fake life. Zari bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video mbalimbali, ameweza kuposti video akiwa nyumbani kwake, kisha akaweza kuposti video akionyesha utajiri wake, yani akionyesha magari ambayo anayamiliki. Zari the Boss Lady anamiliki magari zaidi ya 4 na ni magari yenye pesa nyingi sana. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya Zarina au Zari the Boss Lady kuweza kuposti video hizi, lakini hakuishia kuposti video hiyo kuonyesha magari, alikuja akamposti na mume wake kipenzi ambaye ni Shakibi nyonga mkali aini huyu. Lakini Zari the Boss Lady hakika sifahamu wanaosema ana feki maisha wanatumia kigezo gani kwa utajiri huu ambao Zarina anazidi kuonyesha. Mimi nasema Zari ana soft life na sio fake life. Hebu tutazame moja ya video hizi ambazo Zari the Boss Lady ameziposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya komenti.
Hey Mom, let me get see you go crazy one time. Where you going? Come on. Hey, come on, old lady.
Lit up, got me thinking, babe. Tell me if you with it, 'cause I'm with it, babe.
Nafikiria umeweza kuitazama video hii, video ambayo hakika unajua Zari ni tajiri. Zari kama yeye anavyojiita ni milionea. Mimi naweza nikaamini hilo kwa sababu hata ukitazama moja ya video hiyo utaangalia magari yenye bei, yani anamiliki magari yenye bei mbaya sana. Moja ya gari hapo kuna G-Wagon, kuna Alphard, hii nyingine gari gani hii jamani? Oh, hakika ni magari ambayo kila mmoja anatamani ayamiliki, kila star anatamani Zari the Boss Lady, anatamani magari haya ya Zari awe nayo yeye. Lakini huyu akaja tena Zari mwenyewe akasema head office book, akakwambia ubook mapema kwenye chuo chake hiki. Pamoja ni mtu ambaye anamiliki chuo, ni kati ya wanadada ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana kwa mwezi. Yaani ukizungumzia watu ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana ni pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja kaandika maoni yake akasema kwamba hivi wanaosemaga Zari ana feki maisha hawaoni tu jamani, magari na yenyewe ana feki.
Nyumba anapoishi na penyewe ana feki, baba watoto wake ana feki, watoto wenyewe ni feki. Sijui anatumia kigezo kipi. Zari ni mwanamke ambaye anapambana, na mwanamke ambaye hafeki maisha. Unaambiwa Zari the Boss Lady, kama mnasema kila kitu kwake ni feki, mwenye nyumba yake hiyo ana feki, magari yenyewe hayo anayoyamiliki pia na yenyewe ana feki jamani, eh? Au ni maneno tu ya watu? Lakini huyu hapa tena mwingine akaja akaandika maoni yake akasema kwamba siaminigi wala siwezi kusadiki wanaosema kwamba Zari ana fake life. Haamini wala hasadiki wanaosema kwamba Zarina bana ana fake life. Lakini huyu hapa mwingine akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hao wote wanaozungumza Zari ana fake life ni wivu tu wa maendeleo. Zari amewazidi kwa kila kitu. Sijui huwa wanatumia kigezo kipi kusema ya kwamba ana fake life. Zari ameendelea kuonyesha baadhi ya vitu vyake, baadhi ya utajiri wake. Kila mmoja amekuwa akizungumzia sana, kila mmoja amekuwa akisema neno kuhusiana na hiki kitu kuwa Zari ana fake life, lakini Zari bana yeye anafanya kwa vitendo. Ukisema ana fake life atakuonyesha hiki, atakuonyesha kile. Je, anaendelea ku fake life? Na mimi siamini kama Zari the Boss Lady ana fake life, japo hata kama hajafikia kwenye ubilionea ambao yeye huwa anauzungumzia, lakini Zari the Boss Lady ni mtu ambaye ana pesa zake, ni mtu ambaye hategemei mtu ili maisha yake yaendeshe. Ni mtu ambaye ameshajipata. Kuna watu bado wanajitafuta, hao ndio tunaweza tukasema wana fake life. Leo anakuwa na mpunga, kesho hana. Lakini Zari ni mtu ambaye ana pesa. Zari hata kama ukisema tu achilia mbali kazi anazozifanya, tuseme tu hiyo college yake inamuingizia kiasi gani, inaingiza pesa ngapi kwa mwezi. Kwa hiyo ni mtu ambaye akashajipata. Kwa hiyo jamani, wanaosema ku fake life inabidi waje na vigezo, watuambie Zari the Boss Lady bana sio tajiri, Zari the Boss Lady bana pesa zake zipo hivi na hivi na hivi, sisi ndio tutamuelewa. Lakini kama atazungumza tu moja mbili tatu, Zari the Boss Lady pesa hana, tutabaki na maswali mengi sana. Tutaishia kumuona anamwonea wivu Zari the Boss Lady na maisha yake ambayo anaishi. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.